Miaka ya hivi karibuni, mataifa mengi kusini mwa jangwa la Sahara yamekuwa yakiathirika na madawa ya kulevya. Vijana wengi wamepotea katika janga hili. Mataifa mengi yamepoteza nguvu kazi kwa sababu ya janga hili. Vijana wengi wamejihusisha na madawa ya kulevya aidha kwa kuuza ama kutumia, na hii imepelekea athari nyingi sana katika uchumi wa mataifa yetu na athari nyinginezo ikiwemo athari za kiafya kwa watumiaji ama kwa wasambazaji. Madawa ya kulevya yanaweza kupelekea athari kama kutokwa na damu puani, kutokwa na damu katika njia tofauti tofauti za mwili, na kwenda mbali zaidi. Pindi unapotumia madawa ya kulevya, muda wote unahisi kujiua, muda wote unakuwa na hali ya kurukwa na akili, na wengine mpaka kupoteza maisha. Mimi nimeamua kupambana na dawa za kulevya, kunusuru taifa langu, kunusuru jamii yangu na kuwanusuru watu wangu.
Nani?
Tafadhali msaada.
Nani?
Odi! Odi! Odi!
Nani?
Msaada! Msaada tafadhali.
Nani?
Msaada! Msaada!
Kuna nini?
Shh. Usiongee kwa sauti. Wananikimbiza. Wanataka kuniua. Naomba nisaidie kunihifadhi.
Wanataka kukuua?
Naomba nisaidie kunihifadhi.
Wakina nani?
Mwizi! Mwizi! Kamata! Mwizi! Kamata!
Wameondoka. Binti mrembo kama wewe, tena usiku wa manane, umepata wapi ujasiri wa kujihusisha na vitendo vya kijambazi? Eti huoni kama ingegharimu maisha yako?
Ni ugumu tu wa maisha kakaangu. Mwenyewe sikupenda kunywa kikombe hiki.
Umekuja humu ndani ukiomba msaada. Hivi nawezaje kumsaidia mtu ambaye nimeshuhudia kwa macho yangu mawili ya nyama akikimbizwa na watu wakimwitia mwizi? Nawezaje kumsaidia huyo mtu?
Tafadhali naomba nistiri hata siku mbili tu niishi hapa kwako. Baada ya hapo kesho kutwa nitarudi nyumbani kwangu. Tafadhali.
Nani? Nani? Nani?
Ni mimi Dora.
Ni jirani yangu.
Pole sana dada.
Asante.
Moko.
Naam.
Nilikuwa naomba nikalale naye huyu.
Dada, asante. Nashukuru. Mimi nitalala hapa hapa tu pananitosha.
Hapana, usiseme hivyo. Huyu ni binti tofauti. Wote ndo kalale kwangu.
Ah, Dora. Mimi nachokiona hapa tusipoteze muda. Kwa sababu dada mwenyewe anaonekana ana hofu sana. Ameingia hapa akiwa anakimbizwa. Kwa hiyo hayupo sawa. Kwa hiyo nachokiona ungemwacha alale hapa tu. Alafu kesho asubuhi tutaangalia utaratibu mwingine. Kama ikiwezekana aende kwao.
Sawa. Muwe na usiku mwema.
Wewe mwanangu wako, wewe unakaa kishamba. Chris. Twende nje kwanza tukwambie.
Ah, poa. Ah, ngoja kwanza nasahau simu. Ah, vipi mwana? Udada. Udada.
Simfahamu.
Umfahamu?
Simfahamu, nimemsaidia tu. Kuna watu walikuwa wanamkimbiza hapo, nikaona wasije wakamzuru.
Unawezaje kumsaidia mtu usiyemfahamu?
Yaani Chris, huyu dada kuna watu walikuwa wanamkimbiza. Akaja kwangu ndani akawa anagonga naomba msaada. Kwa hiyo mimi nikaona kama binadamu tu, nikamsaidia kibinadamu.
Moku, unakaje na mtu usiyemjua? Unakaje na mtu usiyemjua wakati unajua kabisa dunia imeisha, watu wanatembea wamekufa, akikufia ndani itakuwaje? Tunafanya kazi za hatari. Unajua kazi tunazozifanya ni kazi za hatari, afu unachukua chukua tu watu usiwafahamu. Mwisho wa siku utakuja kudondokea pua. Moku, tumia akili, tumia akili Moku.
Haina shida, wewe usiwaze, nitajua jinsi ya kufanya. Ondoa shaka.
Moku, kuwa makini, kuwa makini.
Haina shida. Mbona kama Kristo anataka kupandika kisha kwamba nitajua jinsi ya kufanya. Wewe usiwe na wasiwasi. Wewe niamini.
Poa, mimi napita.
Fresh bro.
Poa. Fresh.
Dora kapoteza sembe kipumbavu.
Kwa hiyo tunafanyaje? Tunafanyaje hapa?
Kama kawaida tu. Ubaya ubwela.
Kwa hiyo tumpoteze?
Haina haja ya kurudia mara mbili.
Amka. Kuna sehemu nataka tuende.
Wapi?
Uelewa hivyo, kuna sehemu nataka tuende.
Namwacha bana. Haya, sio ndo tena sasa hivi siku. Twende hapo siku sasa hivi. Nikishalala sitaki usumbufu.
Oya.
Sawa.
Wewe. Nyanyuka.